Wanaume huwa tunachoka, na ndio maana ukiangalia takwimu duniani, mwanaume na mwanamke, wanaume wanaanza kufa. Hata kama mngekuwa mmefanikiwa, muone kwa mfano mke wa Jomo Kenyatta yupo, mke wa Nyerere yupo, Nyerere mwenyewe yuko wapi? Mke wa Mwinyi yupo, Mwinyi wenyewe yuko wapi? Fuatilia tutaona wote. Mke wa Sokoine, fuatilia tutaona wote. Wanaume we fuatilia tu utawaona wapo. Ni kwa nini unajua? Ni kwa sababu unafika wakati mwanaume anatakiwa ambiwe tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Kwa kadiri mwanamke anavyokuwa mtu mzima, moyo wake unampeleka kuambatana na wanaye sana. Umenisikia? Nisikilize vizuri. Nataka kutoa dawa kwako ili mumeo aishi muda mrefu. Kwa kadiri mwanamke unavyokaa naye, kwa desturi ya wanawake wa kawaida, hebu sema wa kawaida, maisha yake yanaambatana na wanaye, wanaye, mwanangu, wanangu, mwanangu. Ile aliyokuwa anaishi na mume wake, mume wangu, baby, hane, mume wangu. Kwa hiyo mume anakuwa na utupu fulani. Na mume maisha yanampiga, kushoto anapigwa, kulia anapigwa, mbele anapigwa, huko anapigwa, nyumbani anatandikwa. Moyo wa mama umehamia kwa watoto. Nikwambie mwanamke, ukipata faida usisahau mtaji. Watoto ni faida mlioipata kwa pamoja. Mtaji ni huyu baba. Mwanamke, wekeza akiba kwa mumeo. Umenisikia? Umenisikia? Yaani yule wanaume huwa wanapigwa na mambo, hawahitaji neno lolote zaidi ya mume wangu pole, mume wangu Mungu atakusaidia, mume wangu tuko wote, mume wangu tutapita, wala usiwe na wasiwasi, hili mbwa limeisha tu, nimekuombea sana, jana nilifunga kwa ajili yako na juzi niliomba, mume wangu kwa nini una hofu? Hebu twende bwana. Huyo ndio mwanamke ambaye ni ishara ya Yesu Kristo.